Serikali, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, baada ya kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya kutoa elimu msingi bila malipo kwa miaka 5 mfululizo, kuna changamoto ambazo zimejitokeza kutokana na zoezi hili, na moja ya eneo kubwa ni kwamba vigezo vinavyotumika kupeleka fedha kidogo vinasumbua, hasa shule ambazo zina wanafunzi wachache, wakati baadhi ya mahitaji hasa ya utawala yanafanana. Je, serikali haioni umefika wakati wa kupitia upya vigezo hivi na kuona namna bora ya kupeleka fedha hasa kwenye eneo la utawala ili kutatua tatizo hili? Swali la pili, elimu msingi kwa definition ambayo imekuwa ikitolewa ni kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Hapa pana kidato cha 5 na cha 6 ambao haina facility. Elimu ya juu kuna mikopo. Je, serikali haioni wakati sasa umefika wa kuhusisha kidato cha 5 na cha 6 kwenye elimu msingi ili nao wapate elimu hii ambayo imekuwa ikitolewa na serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli alichoeleza Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina vigezo vyake ikiwemo idadi ya wanafunzi, na ndio mfumo ambao tunatumia kupeleka hiyo ruzuku ya fedha katika shule zote nchini. Na bahati mbaya sana kwenye zile shule ambazo wanafunzi wake ni wachache, tumekuwa tukipeleka fedha kulingana na mahitaji ama kulingana na idadi yao ambayo ipo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali imekuwa na nia njema, na ndio maana moja ya nia njema yake ni kuanzisha elimu ya bila malipo. Na kutokana na hiyo nia njema, sasa hivi nafikiri nyinyi wote mmejua, moja ya jitihada kubwa ya serikali ilikuwa ni kuboresha miundombinu hususan katika maeneo yale ambao shule nyingi zimekosa uhitaji. Na wabunge wote ni mashuhuda sasa hivi. Serikali imepeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, serikali imepeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni, mabwalo pamoja na maabara. Na ndio maana nimeeleza katika swali langu la msingi, kulingana na bajeti na mahitaji, sisi tutaendelea kutenga fedha, lakini nipokee kwamba hiyo changamoto kwamba tutaendelea kuipokea na kulifanyia kazi. Swala la pili kuhusiana na wanafunzi, niseme elimu ya kidato cha tano na kidato cha sita ambao Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba wale hawahusiki na elimu bila malipo. Moja nipokee, lakini hili swala ni swala la kisera, na kwa sababu serikali iko hapa ndani tumelipokea hilo na tutalifanyia kazi, tuone mahitaji yake na kulingana na mazingira. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.